E bwana, mambo vipi?
Fresh fresh ndugu yangu.
Kama kawa, maarufu kama mganga wa Yanga.
Kama kawa. Au Sheikh Sharif.
Shehe bwana, ulilipwa?
Sharif. Unajua kulipo bado sijalipo, lakini bado process zinaendelea za kisheria.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo ni haki yako, lazima uipate.
Yeah, ni haki yangu lazima niipate na ni haki yangu lazima Yanga afungwe kesho.
Una uhakika?
Uhakika ninao ndugu yangu.
Asilimia ngapi?
Unajua sasa hivi nimetengeneza pete maalum. Hii pete inaweza kaonyesha mambo ambayo yanatokea kesho. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba kesho Yanga anaweza kafungwa.
Yanga kesho anatolewa na Coast
Lazima atolewe na Coastal Union. Mimi tayari niko hapa KMC muda huu, nyinyi mtakuja kuwa ni mashahidi waandishi wa habari.
Okay, sawa. Sasa mganga wa Yanga, wewe ni mganga wa Yanga. Sasa hivi hufanyi kazi na Yanga, mbona unaiombea Yanga ipoteze siku ya kesho?
Kwa sababu nawadai, sasa mimi nafanyaje kazi na watu ambao ninawadai?
kwa sababu ya madeni, kesho unataka Yanga apoteze,
Unajua kipindi cha nyuma Yanga mimi na Yanga tumeanza kupotezana baada ya mechi kabla ya Tabora. Wameanza kupoteza kwenye mechi ya Tabora, Azam pamoja na Al Hilali. Kwa hiyo zile mechi zote zile mimi sikulipwa stahiki zangu na sikufanya nao kazi aina yoyote. That's why walifungwa na wao walikuwa ni mashabiki. Mimi nilikuwa nikiwaambia kwamba Yanga kesho mnafungwa na kweli walikuwa wanafungwa.
na hii unawaambia kesho wanapoteza.
Na kesho nawaambia kwamba kesho wanapoteza.
E bwana, taarifa za chini chini kabisa, uongozi wa Yanga umekutaka ufike Jangwani. Hii ni kweli au ni rumors tu ambazo ziko kwenye mtaa?
Ni kweli ni sahihi. Kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye ni Ally Kamwe, nilikutana naye ilikuwa ni juzi, akaniambia kwamba na kesi kama tatu ambazo zinazonikabili, atakuwa nifike ya.
Unatakiwa uzijibu.
Na hizo kesi ni za kesi kabisa ambazo nakuwa nifike mahakamani kabisa. Kwa hiyo nadhani ndani ya wiki ijayo nitakaa na timu yangu tuangalie namna gani tunaweza tukafika katika uongozi wa klabu ya Young Africans.
Kikubwa ambacho walichoweza kukwambia una makosa gani na gani kwa ufupi?
Kwa ufupi hakuniambia ni makosa gani ambayo niliokuwa nao, lakini wao wananiambia kwamba kwanza wananiambia kitu cha kwanza ambacho nakumbuka, wananiambia kwamba nimeweza kuizungumzia klabu ya Yanga pasina kuwa na hofu ya aina yoyote, alafu ile ni klabu ambayo ni taasisi.
Uogopi?
Ya, siogopi kwamba nawezaje kuzungumza mbele ya media, mbele ya mitandao kwamba mimi naidai klabu ya Yanga, hali ya kuwa Yanga ni taasisi kubwa na nimeongea pasina kuwa na hofu ya aina yoyote. Hiyo
Kwa unavyoona hapa kuna utapeli fulani unataka kufanyika.
ya, na wao wamekuja hivyo kwa sababu baada ya kuona kwamba kile ambacho nilichokuwa nakizungumza kilikuwa kinatokea kweli. Kwa hiyo waliona kama ni kuna ukweli ndani yake.
Wakati unafanya nao kazi kuna mikataba yoyote ili wasikuruke?
Hivi vitu ambavyo viko nje, no comment. Ni vitu ambavyo viko nje ndani ya uwezo wangu ambao nakavizungumza kwenye media. Hivi ni vitu ambavyo ni privacy.
Lakini uhakika wa 100% lako utapata.
Uhakika upo kwa sababu bila mimi sinaishusha daraja. Mimi nina uwezo wa kushusha daraja. Wasiponilipa naishusha daraja.
Wewe bwana unaishusha daraja Dar es Salaam Young Africa.
Inashuka daraja. Mimi nina uwezo wa kushusha daraja Yanga. Msimu ujao wasiponilipa msimu huu, msimu siwezi kushusha daraja sababu tayari na mechi chache ambazo zimebakia. Msimu unaokuja lazima ushuke daraja.
Kwa utaalamu wako unahisi kwa nini Yanga walizuia basi la Simba lisiingie kufanya mazoezi?
Ni mambo ya kishirikina, tuna uchawi, hamna kingine ndugu yangu. Unajua sisi ambao ni waganga ambao tumekubu tunajua vitu gani ambavyo vinavyo happen. Kwa hiyo tofauti na mambo ya kishirikina na uchawi hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo ni mambo tu, hakukuwa na, sio mambo ya kanuni wala sio mambo ya nini.
Sio mambo ya kikanuni, ni mambo ya kishirikina. Unajua kikawaida, unajua hizi timu za Simba na Yanga tuongee ukweli. Nje, yani kuna namna lazima mpira uchezwe siku moja kabla ya game. Kwa hata Simba mwenyewe au Yanga mwenyewe anapoenda kucheza mechi yani kama vile wamefanya mazoezi leo, kesho unajua ni timu gani itakayoshinda. Na mimi mwenyewe nilikuwa najua kabisa kesho ni timu gani ambayo itakayoshinda.
Wewe ulikuwa umeionaje game?
Simba alikuwa anashinda na hiyo ilikuwa wazi.
Ndio maana Yanga wakaona bora ilivyovurugika
Na ndio maana Yanga wakaona kuna namna fulani hivi ya kihujumu imetokea. Kwa hiyo watengeneze namna fulani hivi ambayo game inaweza kaahirishwa, ambapo wao wenyewe watengeneze sababu kuonekana kwamba Simba ndio wamesusia mchezo. Yaani ilikuwa ni sababu, lakini kweli kabisa ile sababu walitengeneza Yanga wenyewe ili Simba waahirishe nini?
ili game ipotee.
Ili game ipotee, kwa sababu kwa shajua kabisa Yanga anafanyaje?
Anashinda.
Anafungwa. Yanga asingeweza kushinda ile mechi. Asingeweza kushinda hata kesho hawezi kushinda.
Kwa hiyo hata ya kesho,
Yaani ili Yanga iweze kushinda lazima mimi wanilipe nikiwa kama Sheikh Sharif na mganga mkuu wa klabu ya Young Africa.
neno moja kwa mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wanaamua kukutishia amani,
Unajua hii nchi ni huru sana. Ni nchi ya amani. So na ukija kuangalia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahimiza amani. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja mashabiki wa Yanga kuni attack au kunishambulia au kunitukana, kwa sababu wao wanajua kabisa huu ni mpira, na katika mpira kuna baadhi ya watu wameajiriwa, wanakula kupitia mpira, wanafanya shughuli zao kupitia mpira. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, wachukulie hizi, yani take this as normal.
lakini unataka pesa yako.
Haki yangu, pesa yangu, na lazima wasurubiwe kesho na wafike kibaya sana.
Bwana, nitakutafuta baada ya mechi kesho.
Haina shida ndugu yangu, mimi utanipata.
Shukrani sana.
Asante sana.